Ndugu mtazamaji, natumai una afya njema kabisa na Mungu anaendelea kutulinda. Sasa ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nimebahatika kupata vitu adimu sana na nimeona nisiwe mchoyo, nikuletee na wewe uweze kujifunza mawili matatu na pengine uone. Kuna mzigo ambao tumepokea kutoka Karachi, Pakistan. Karachi, Pakistan, ambapo wanalima sana Ginkgo biloba. Kwa hiyo tumepata Ginkgo biloba, lakini bahati nzuri tumepata na tunda lake kabisa. Tumepata na matunda au tunda la Ginkgo biloba. Majani yake yanatumika, matunda yake pia yanatumika. Na tunapoongelea Ginkgo biloba ambao leo hii pia nataka nikuelekeze au nikupe faida zake, nafikiri unanipata vizuri sana. Ni mmea pekee, yani herbs, ambayo kila kampuni ambayo unaijua, makampuni yanayozalisha food supplement duniani, lazima kwenye product zao utakuta wameiweka, hasa matatizo yanayohusu ubongo wa binadamu, mfumo wa uzazi na vitu vingine tunaenda kuangalia. Ginkgo biloba ina kazi kubwa sana, imefanyiwa utafiti kwenye maabara nyingi sana duniani kwa miaka mingi. Ingawa baada ya kufanya utafiti nikagundua kwamba Ginkgo biloba ni jamii ya makusi, kama unaujua huo mti, pamoja na mbula, mti wa mbula kama inavyoonekana. Yaani ni jamii moja. Baada ya kufanya utafiti mimi mwenyewe na kufuatilia kwa kina, ni jamii moja, isipokuwa tu majani yanatofautiana kidogo, lakini ni familia moja. Kwa hivyo hata mbula au jamii ya makusi inafanya kazi vizuri sana, kama vile Ginkgo biloba, na pia yanapatikana kila sehemu Ginkgo biloba, kitu ambacho nimegundua unaweza ukakipata, yani inaota maeneo mengi dunia nzima, hata Afrika unaweza ukapata Ginkgo biloba. Kwa sasa Ginkgo biloba inalimwa sana hasa Pakistan, huko Karachi, ambao hizi zimetoka huko. Na kabla sijatoa faida za Ginkgo biloba siku ya leo, basi ni vizuri ukashuhudia. Hii hapa tumepata ginseng. Hii ni ginseng original OG ginseng Panax, lakini hata Afrika huu mtu unapatikana. Ginseng nafikiri mnajua sifa zake, lakini pia tumepata saw palmetto. Hii ni saw palmetto. Huko najua inasomeka vibaya kwa sababu maandishi yanakuwa tofauti. Saw palmetto. Lakini pia kuna Ginkgo biloba, ndio hii hapa Ginkgo biloba. Lakini pia kuna red cloves, kwa maana ya karafuu nyekundu. Hii ni kiboko pia, ni kiboko. Huu mzigo umetoka Karachi, Pakistan, na kwa siku ya leo nitaongelea faida za Ginkgo biloba. Kama nilivyowaambia, tumepata na matunda. Inataka kufanana kabisa na mbula, matunda ya mbula ni jamii hiyo hiyo. Na ni matamu sana. Haya ndio matunda ya Ginkgo biloba. Ginkgo biloba inafanya vizuri sana kwenye brain, kwenye nervous system. Inaleta umakini, concentration. Inasaidia mzunguko wa damu vizuri kwenye mishipa ya fahamu na hatimaye macho yataona vizuri. Na pia inasaidia sana hata pituitary, tezi ambayo inaongoza tezi zingine katika mwili wako, na pia inasaidia sana melatonin kukaa vizuri kabisa, na kingine inaboresha sana hypothalamus, inakaa vizuri. Hivyo basi kama una shida ya usingizi, kingine mambo ya libido, hamsha hamsha, si unajua tena, safi. Kingine macho kuona, macho yataona vizuri sana, yaani kwenye system ya brain. I say Ginkgo biloba iko vizuri. Lakini faida namba mbili ni pamoja ni kuboost au kukuza nguvu, tunaita energy and vitality. Yaani inasaidia, inaweka mwili inakuwa strong, yeah. Na ndio maana inatumika, makampuni mengi wamekuwa wakitengenezea sana dawa zao zinazohusiana na mambo ya uzazi, sijui nguvu za kiume, unaona? Na hata kwa kina mama pia imekuwa ikisaidia sana. Lakini faida nyingine ya Ginkgo biloba ni pamoja na kuondoa ile hali ya kukata tamaa, huzuni, msongo wa mawazo, yani depression, stress pamoja na anxiety. Inaondoa sana kwa sababu inahusika kwenye brain na kuweka kuwa vizuri sana. Unaweza ukaiambatanisha na St. John Wort. Lakini faida nyingine ni pamoja na kurahisisha au kusaidia mzunguko wa damu kwenda vizuri katika mwili wako. Kimantiki hiyo inaenda kuboresha afya ya moyo kwa sababu ina flavonoids pamoja na terpenoids. Hizi ni kama phytochemicals ambazo zinapatikana kwenye Ginkgo biloba. Lakini pia inasaidia sana magonjwa ya uzee, magonjwa ya uzeeni, kama ile kutetemeka tunaita trembling limbs, ambayo yanaanzia kwenye system ya nerves. Na kwa siku ya leo sina la ziada, ndugu mtazamaji, nafikiri umejifunza na umeona kwamba tuna vitu gani hapa. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Asante.